Namuuliza, nani kakupa haki ya kumpiga mtu ambaye tayari yuko chini ya dhamana yako? Baujesa huyu, uchaguzi wa 2020, Mungu amemwenzi na amemweka. Walijipanga hawa, washakamatwa pamoja na marehemu. Polisi wamejipanga, wamekwenda kukata mipera gari zima, wamekaa foleni, kila unayempita ungua, kila unayempita wanafunda kama vile wanafunda pesa. Wapi wamepata haki hii? Unayemkamata yuko chini ya himaya yako. Wamesababisha sasa watu wao wanalichukia jeshi la polisi, wanalichukia jeshi la UKMKM, wanachukia vikosi kwa sababu yale wanaofanyiwa wananchi ni makubwa kuliko inavyostahiki. Ndugu zangu, nimekaa Ulaya. Ulaya hasa sio Afrika. Ukimwona polisi unashukuru niko salama. Hapa kwetu ukimwona polisi unatetemeka, ya Rabbi, nitavuka hii barabara mfike upande wa pili. Ni uhasama. Jana ananihadithia nani huyo maskini, nadhani Mketo, wamekwenda huko nadhani Handeni, Pangani, wamekwenda kufanya kampeni hii, nyuma kuna mgari wa polisi. Kulikuwa na vijana wanapiga magoma yale, wanasherehekea, wamefurahi wenyewe. Wallahi, walipoona polisi sauti ikapunguzwa. Weshajaa hofu, polisi wanakuja. Wakawafata, lakini alikuweko na Edo akasema ujana unamhangaisha, akaambia nyie hamna kosa, twendeni. Badala ya kwenda kwa gari wakashuka wakaenda kwa maandamano. Mketo anaambia kamanda akawajia, vipi bwana, mbona hivi? Akasema si kwa nini tumefanya nini? Si tunafanya kampeni kuhimiza chama chetu. Wakabishana kidogo kidogo, nadhani yule ofisa akili zake kidogo nzuri, akawaelewa. Lakini hadi sasa hakuna anayependa polisi, hakuna anayependa vikosi. Sasa Mheshimiwa Rais tunampongeza kwa hatua anazochukua, lakini tunaomba afanye mabadiliko ya sheria za vikosi, watoke kwenye siasa, si kazi yao. Sisi moja katika mambo ya maridhiano tulioandika kwenye kitabu kile ni kudurusi sheria za uchaguzi na sheria ya polisi. Kuna sheria moja ya polisi imepitishwa 1973 sura 322 kifungu 42 mpaka 46, kimewapa kiburi polisi, wanatumia hicho sheria ya 73. Sisi tunafanya uchaguzi 2020, anakwambia mimi nina baraka ya sheria, na msajili wa vyama akenda akaiwapa madaraka hayo. Matokeo yake hata mikutano ya ndani, yani umekaribishwa ugali Babu Duni, watu wanakuja, mnafanya nini? Eh bwana, nimekaribishwa ugali tu hapa, mimi sina ninachofanya. Maisha gani yale? Waheshimiwa, hoja hii nayo chama cha ACT imesimama nayo kama ni sehemu ya maridhiano. Sasa ndugu zangu, maridhiano yanaendelea. Kinachotufurahisha na Babu Jusi nadhani nikasema, tulikuwa na kikao cha vyama vya siasa tunajadili masuala haya haya. Juzi akaja Mheshimiwa Dr. Hussein kukifungua kikao hicho. Bahati nzuri Sisi na Dr. Hussein kama chama tulikuwa na maridhiano ya tangu marehemu alipokuwa hai, na moja katika ajenda zile ilikuwa ni kubadilisha sheria za uchaguzi na kubadilisha majeshi wasiwe katika siasa. Nuru ya matumaini inaonekana kwamba hata Dr. Hussein sasa amezinduka, anajua kwamba maridhiano ya vyama vya siasa yalianza Zanzibar. Kumekuwa na miwafaka zaidi ya mitatu. Kitu kilichokuwa kinakera kwamba watu wazima wanaoendesha serikali wanakaa na wenzao wanatiliana saini mikataba kwamba yaloisha, yalopita yameisha. Kwa hivyo uchaguzi ujao tutegemee kutekeleza hivi na hivi na hivi. Ikifika uchaguzi walikuwa wanavunja makubaliano. Sasa kwa sasa, kwa sababu rais wa jamhuri amesha declare kwamba mambo yabadilike, hamna haja ya kuwa na wasiwasi. Kwa hivyo kilichonileta kuzungumza hapa, saa imekwenda, ni kwamba watu wa Tanga, nimekuja kukupeni matumaini mema, matumaini ya kweli ya mabadiliko ya siasa za vyama vingi. Nimekuja kukwambieni kwamba hakuna haja ya kuogopa, na dalili ni hiyo. Tumekwenda, nilipokuwa narudi Songea nilipita Mtwara na Bwana Mchinjita, nilishangaa polisi walikuwa wanatulinda na hawana gari, wakiingia kwenye gari zetu na makoti. Nikaambia jamaa, hiyo ndio dalili njema, hiyo ndio dalili njema. Alokuwa anakupiga kukuzuia usifanye mkutano, leo hakuogopi, anaingia kwenye gari yako akulinde. Alhamdulillah, Mungu si Makame. Na hatari, kama Mungu angekuwa Makame ingekuwa balaa, maana hata hewa asingetupa. Kwa hivyo Mungu atujalie ndugu zangu, tufanye siasa. Sasa nimalizie, tujenge chama. Nimefurahi sana na wapongeza kwamba wiki tatu mumeweza kuja wengi kiasi hichi. Nadhani katika makongamano yote niliyokwenda ninyi ni nambari 1. Na dalili kwamba Tanga mkoa wa upinzani unarudi. Sasa tusiondoke tena mkasema ndo yayo kwa yayo. Wenye kuhitaji mabadiliko ni nyinyi, wenye kupata shida ni nyinyi, hali ya maisha iliyo ngumu ni nyinyi. ACT Wazalendo sera yake ni kubadilisha maisha ya wananchi kama vile ilivyokuwa imeahidiwa katika kudai uhuru na kufanya mapinduzi. Tutahakikisha kwamba tunalinda haki za kila raia. Tutahakikisha kwamba wananchi wanapata afya. Hakuna sababu, hakuna sababu miaka 60 Tanga hamna maji ya kunywa. Lo, bala. Barabara nasikia ni mbovu sana, hali ya maisha ni magumu. Tunahitaji mabadiliko, na mabadiliko yatakuja mtapoweza kuikataa CCM. Na Mungu akijalia CCM 2025, wenyewe vijana wanasema tutakula pamoja, sahani moja, anatia mkono na unatia, tuone nani atakayeshiba.
Kwa hivyo ndugu zangu, twendeni tukajenge chama ACT Wazalendo. Mie nitarudi tena, nikishamaliza duara zangu nitarudi. Nategemea kila nitakapopita nitakuta kesho ya wa Kenya, kesho ya wa Tanga ni zambarau. Mara nyingi tunapopelekeana vijumbe tunasema the future is purple. Mie nasema kwa Kiswahili kesho yetu ni zambarau. Na nimepata matumaini sana kwa kuniunga mkono, najiona fahari. Leo likaribia kusisimka mwili, ndio mapenzi tu haya. Mungu ajalie tupendane kiasi hiki, tushikamane ndugu zangu wa Tanga, tujenge chama chetu kwenye kata, tujiunge kwenye ACT Kiganjani. 2024 tupate serikali za mitaa na vijiji, na 2025 tupate majimbo mengi, twende kwenye bunge tukatetee shida za wananchi. Kule Zanzibar tumeshajiandaa, sisi tuko tayari. Naomba na nyinyi tushikamane, tujenge pamoja ili chama cha ACT Wazalendo pengine kwa baraka za Mungu tuchukue dola hata angalau moja. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru kwa kunisikiliza, na kwa sababu muda umekwenda, naomba mmalizie hapa. ACT Wazalendo, asanteni sana, nashukuru.
Manufaa ya watu wetu na nchi.